Karibu tena nyumbani Baba Jose. Nafurahi kuweza kukuona. Japo tulijaribu kuweza kukupigia simu na hukupatikana. Tulikuwa na wasiwasi mkubwa ni wapi ulipoelekea sehemu ya siri ambayo hata simu yako huwezi kuiweka ikawa wazi na kuweza kupokea simu zetu. Kwa kweli ilikuwa inatushangaza, lakini tungeweza kumuuliza nani wakati wewe mwenyewe ulikuwa haupatikani?
Tayari nimeshafika nyumbani, hakuna haja ya maneno yote hayo. Labda nilikuwa kwenye mkutano ambao sikutaka mtu yoyote aweze kunisumbua. Ulijiuliza hilo swali? Labda nilikuwa nafanya kazi ambayo ingeweza kuingiza katika familia hii kipato fulani. Ulijiuliza hilo swali? Ama ni nini ambacho unawaza kichwani kwako? Niambie, kwa sababu yawezekana wewe picha uliyotengeneza kichwani kwako ni tofauti na kazi mimi niliyoenda kufanya, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho unakiweza kukifanya vizuri.
Nabebeshwa tena lawama, mzigo wa lawama. Baba Jose, mimi nimefanya nini? Nimejaribu tu kuweza kuzungumzia yale ambayo yanayotokea. Kwani kuna ubaya mimi nikizungumzia? Sasa kama mume wako ameenda mahali na wewe hujui ni wapi alipoelekea, umeachwa tu kama mjinga fulani ambaye hata watoto wakikuuliza baba ameenda wapi huelewi. Unategemea mimi nitawaza kitu gani kingine? Baba Jose, ndio maana nasema sasa kama ni zao ulienda kuzalisha pesa zaidi za familia, kwa nini wanafamilia hatujui?
Alafu mkishajua nini ambacho kinatokea, unakuwa na mabadiliko gani? Sikiliza nikuambie, sina muda wa kuweza kugombana na wewe hapa Lumura. Nimechoka sana. Huko nilikotoka hakukuwa kurahisi. Usinifanye maisha yangu akawepo maisha yenye kutatanika. Naomba uniache niweze kupumzika, ndo kwanza nimeingia nyumbani. Alafu kama utataka mimi nikuhadisie, wakati utakapofika kila kitu kitakuwa wazi, na natumai huo wakati ukifika, basi utakubaliana na mimi.
Kuna usalama kweli huko baba alipotoka? Si umemwona namna ambavyo tumesalimia tu akapita kaondoka zake. Hata kumuuliza maswali yakiwezekani. Hii familia ni wapi inapoelekea Josephat? Mbona baba amebadilika kiasi hiko? Ama ndio tuseme sasa ameamua kuishi maisha ya mabadiliko, kwamba tumemdisappoint sana. Nadhani baba amefika mwisho na hii familia. Ni mtu ambaye yupo tu kwa sababu anataka kuwa, lakini hana zile nguvu na juhudi ambazo alikuwa nazo kipindi kile. Unajua baba alikuwa ni mtu wa kutuleta sisi pamoja. Yaani huwezi kuona tofauti hata kama tumemdisappoint kiasi gani dadangu. Ndio baba kweli awe mtu wa kutupita namna ile? Yaani kana kwamba anapita takataka. Ai, mimi sikubaliani nalo. Sasa mama hata sijui ameenda kuongea naye nini. Unamjua mama yako tena, ni mpaka aweze kupata majibu. Hajui hata kuweza kusoma alama za nyakati. Yule sasa hivi hataki hata kuweza kuongeleshwa. Ndivyo inavyoonekana. Mimi nikimsoma baba vizuri. Kwa sababu hapo mwanzoni hakuwa kama alivyo sasa hivi. Sasa hivi baba amebadilika. Yaani anaonekana kabisa ameweka mipaka na familia yake mwenyewe. Ni kama vile sisi tumekuwa wapita njia kwake. Mimi nakwambia tena, hapa kutakuwa na kitu ambacho kinachoendelea. Huyu mzee anaficha ficha huyu. Lakini mficha upele utaoza na kidonda kitaonekana. Mimi naomba tu yawe mema, kwa sababu kwa kweli hatuwezi kubeba vitu ambavyo vitakuwa ni mzigo kwetu. Huyu mzee leo akibadilika, kumbuka sisi hapa nyumbani hatutoishi vizuri. Mpaka sasa hivi dadangu hatujui huyo mzee wosia wake unasema kitu gani. Tusije tukakaa hapa kama wajinga, kumbe hata kitu ambacho tunatumaini kiweze kuwa cha kwetu huko baadaye kisiwe cha kwetu. Huwezi kujua. Huyu mtu anatembea tembea kiasi hiki, anaonekana kabisa moyo wake umebeba kitu. Ndo ushangae ukute mali zote kumbe kashamwandikia Ramlitha kija kazi wake. Sisi tuko hapa tunakuwa tunaongea tu tunaongea tu, na mtu wa kutuambia hayo hayupo. Amwandikie Ramlitha? Kwani Ramlitha ni mtoto wake? Yaani hapo ndipo damu itakapomwagika. Siwezi kukubali. Unafanya mchezo nini? Mama, jana nilichukua muda wangu kuweza kukaa na kupumzika ili niweze kukuuliza. Nilikuona jana, ningekuuliza ungenipa majibu mabaya, kwa sababu baba mwenyewe aliniambia niweze kukuacha. Lakini nataka kujua mama yangu, ile gari niliyoiona ikiwa inaondoka, ile gari kama vile ya mbunge ale naonaga kwenye mambo ya ma TV, alikuwa nani tena kaja nyumbani kwetu? Na alikuja kufanya nini? Mbona sasa hivi wanakuja wageni wageni wengi mama yangu, kuna siri gani ambayo iko hapa katikati? Ingekuwa vizuri Kibwaya Ukafuatilia biashara zako na kuacha kunifuatilia mimi. Yaani watu wameamua kuja kutembea, mimi niweze kuwazuia? Unataka kujua kuhusiana na nini? Manake mimi najua unachotaka kujua, hizo gari zilikuja kwa sababu gani. Hayo mambo hayakuhusu, yananihusu mimi na baba yako. Sasa nyinyi mkae kabisa, tena mkae mbali, ni kana kwamba hakuna kitu chochote ambacho mnachokijua, na kimbelembele chako kimdomo kimechongoka kama cha mbuzi. Wacha hiyo tabia. Mama, kwani nimefanya makosa mama yangu kuuliza? Vitu vingine mama yangu tunauliza tu, kwa sababu lisije likatokea la kutokea, mimi nikabaki hapo, yani nimetoa macho kama samaki. Nauliza nijue pa kuanzia ni wapi mama yangu, kwani shida iko wapi mama yangu? Mimi mtu mzima, we niambie mama yangu. Au ndo lile swala la mtoto asiyokuwa mtoto wako ndo tena imeshakuwa Hebu niambie. Tena makosa makubwa kabisa. Hivi nikuulize, huko ulikokuwa unafanya kazi kulikuwa kunaitwa kwa nani? Ndiko kuwa nafanya kazi huko mjini. Kwani mamangu mimi nikikwambia watu wa mjini utawajulia wapi? Ulikuja hapa ukiwa umeiba pesa, ukawa unafanya kazi kwa mzee mmoja ambaye anaitwa Isaac. Ha? Mama, mzee Isaac yule baba nyoronyoro ambaye hata ongeagi na mtu. Tajiri wangu jamani, huyo hata kufungua mdomo alikuwa afungui. Mke wake sasa chetezo anaongea sana. Mama, hapo kwanza nikuulize, unataka kuniambia huyo mtoto ambaye sio wa huyu baba Madani ndo mtoto wa? Alafu kweli le gari la jana kama la bosi wangu. Kumbe unamjua. Yaani ningejua nyakati zote unafanya kazi kwa huyo baba, nisingekubali wewe kuweza kufanya kazi hapo. Na kama unafikiri kwamba eti nyinyi ni watoto wa yule baba, hapana, futa iko kitu katika akili yako kabisa. Tena nikwambie tu, sitaki kuweza kujikumbusha story ambayo tayari imekwisha pita. Hayo ni maisha ambayo niliumia zamani, na huyo mtoto hayuko katikati yenu. He, mwenzangu, afadhali nimekuona jamani. Nilipatwa na ghadhabu nilipoona gari kubwa jamani lilikuwa linaingia nyumbani kwenu. Nikuulize Madani, yaani mnaletewa chakula nyumbani kwenu mnashindwa kukumbuka hata sisi. Umesahau mimi nina viumbe wako wawili jamani huku nyumbani na sina chochote cha kuweza kuwapa. Yanakuja magari makubwa kama yale, manake watu wamekuja na pesa, hawakuja na mikono mitupu. Yaani unashindwa kuweza kukumbuka familia yako nyingine? Au sasa mpaka nije nijitambulishe?
Hivi wewe nikuulize wewe Nduta, wewe unaona kabisa walikuja watu walileta pesa. Mimi zingekuwa zimeletwa pesa hapa ungeniona mimi niko namna hii. Wakati mwingine vitu vingine usiropoke wa vitu ambavyo huvijui Nduta. Hujui ni kitu gani ambacho kimekuja kufanyika pale. Labda tumekuja kutishiwa maisha. Unakuja kuongelea swala la kuweza kupata pesa. Hebu mambo mengine ya kupite mwanamke. Manake wewe na Kriki sijui mnafatishana vitu gani.
Kweli wewe ndo maana unabakigi hivyo hivyo. Huyo mke wako atakuwa hajakwambia vizuri. Wewe ushangai magari yanavyokuja makubwa. Wanakuja watu nyumbani kwako na wewe hujui hata wamekuja kufuata nini. Nikwambie tu Madani, huyo mwanamke wako anaonekana kuna kitu kinachoendelea. Lakini kama sivyo, kama huyo binti wako Kibwaya amekuja kutolewa mahari, mniambie jamani, mnialike. Kwani kuna haja gani ya kuweza kuficha? Mnafikiri kwamba mimi nitawaloga?
Yaani hapo Nduta unanichoko na unanichoko na unataka kujua kwamba ni nini kilichoendelea. Sasa ngoja nikuambie kitu kimoja. Hizo vitu vikija ni baraka. Ukisikia Kibwaya ameolewa ni baraka. Akiolewa Maria ni baraka. Na wewe mbona mtoto alikuwa ni mjamzito? Wamempiga pampula na hujaniambia. Nikuulize wewe, ulipokea mahari ya huyo mtoto ambaye amekuja huko mjini akiwa amebeba ujauzito?
Hebu usinipotezee muda. Mahari gani niliyopokea? Mahari gani niliyopokea na kuuliza wewe Madani? Wewe si umekuwa ni baba, baba Baasha, baba usiyefahamika, baba usiyehudumia. Unataka kuuliza kuhusiana na watoto kama mahari imepokelewa wakati umewapa laana ya kwenu nyinyi. Usije ukaniuliza mambo ya kipumbavu hapa, tulikuwa tunaongelea swala lingine.
Yaani shoga yangu nimeambulia tu nauli na kipesa kidogo. Yaani wewe ndugu yangu nafikiria ameweza kunipa pesa yote. Nimekaa hapo nimejikomboleza. Tena nikawa na ulimi mzuri wa kuweza kudanganya maneno hapa na pale, lakini sijaambulia chochote. Kwa hiyo huku kazini mambo ni vipi? Bosi wangu hajanikumbuka, yaani hata hajanitaja taja.
Maanake ndo nayemtegemea jamani aweze kulipa hii kodi. Sina hata ndururu.
Hata haja kuulizia mwenzangu, bosi wako huyo amepauka kama kamisi, kama kampuni ya kamisi vile namna ilivyoishia. Alikuja na kwambia dada mmoja huyo kamchamba huyo dada. Huyo dada na undugu na yule mwenye bambata kule ofisini. Kampa kichambo kitakatifu. Mimi nimejificha mwenzangu, bosi wako yuko kama kanyeshewa, kumbe naye ana kiboko yake. Anajidaigi kutunyoshea mdomo, kumbe naye alikutana na chuma. Nakwambia huyo dada nasikia ana share pale kwenye kampuni tena.
He, huyu itakuwa ni yule mdogo wake na yule bosi mkubwa. Dada mmoja hivi ni anaomba tu la wastani, anavaga mawiki makubwa jamani, kama semi trailer. Huyu dada na maneno, yaani ukikutana naye akikupa maneno yake ni kana kwamba yani anataka uweze kupausha. Yule bosi wangu amwezaji kabisa, na ni kweli amepata asilimia 40. Nasikia sijui alikuwa na ugomvi gani na kaka yake, ndo kampa hizo mali.
Ndo hivyo tena, nakwambia namna alivyomchamba huyo bosi wako. Bosi wako akakaa kama kanyeshewa na mvua. Mimi nimekaa hapo nimejificha, nasikia niko kidogo nitoe, mpe vya kwake huyo, amezoea sana kutusema. Na hapo katoka kunibaruza. Nilimpelekea chai na kwambia ndugu yangu, nikasahau kuweka sukari kidogo, animwagie na ile chai ya moto. Ndugu yangu, ungenikuta na mbaka huo sijui, lakini alipata kiboko yake. Na yule mwenye tako refu sasa hivi kawa mjeuri, wanabishana huko ofisini we. Yaani navyoipenda ile ofisi ina tu vitu vitu vyake, yani kama vita vita, na ninavyopenda vita mimi, yani vimenikaa katika ngozi yangu.
Ha, kule nimemisi mengi. Mimi ndo hayo nayopendaga. Na napenda nakwambia, nikitia vidimu huku, nikatia vichumvi huku, vikaja vikakutana, nikaweka na vipilipili. Kipilipili hicho kisichosha, watu watagombana. Yaani umbea wangu mimi nauongeza kidogo ili wagombane zaidi. Kwani mimi najali? Pia napenda kuona sinema, yaani ndo maana mimi na wewe Alexia tukawa marafiki. Umbea uko pale pale. Kesho niko kazini.
Bora rafiki yangu urudi kwenye sehemu yako, maanake mimi mwenzako hata kuifaidi sijafaidi, sijapewa chochote zaidi ya kutumwa na kutukana, ndo nilichokipatiwa. Bora hata jikoni kule nakula vimayai, nimekanga sijui vindizi, sijui nimekanga vinini, kidogo tumbo la kuwa na shukrani. Bosi wako mkono mtupu. Kaja yule jamaa wake, kwanza sijakwambia, sijui ndo jamaa wake, nakwambia kaja huyo, kavaa vizuri, nikajua sasa huyu kaka handsome boy anaenda wapi achikichile? Nasikia mara kidogo huko ndani anachambwa, mwanaume amechambwa huyo, katoka kama kamwagiwa maji.
Mshikaji wangu, kuna kibarua hata cha siku? Maanake maisha yangu yamekuwa magumu. Nimekuja hapa angalau wewe uweze kunitoa katika hiki kipengele ambacho niko nacho, nipate chochote kitu bwana. Jana nimepiga pasi ndefu, sijapata chochote mshikaji wangu. Sijaja kukuomba pesa, naomba kibarua hata cha siku tu.
Mshikaji wangu, unatania ama unataka kweli kibarua? Eh? Kibarua umekuja kuvaa na perfume namna hii kali, umepiga na raba mkali kiasi hiki. Unataka kibarua? Wewe utaweza we kupiga spana juani wewe? Namna ambavyo unavyoliogopa jua kama mtoto wa kike.
Acha matusi mshikaji wangu, mimi mwenzako huku mfukoni hakuna kitu chochote. Nimeenda kwa manzi jana nikamwelezea, nikajua kwamba kidogo acha atanionea huruma namna alivyonitoa ofisini kwake. Yaani kapiga kelele mpaka hata watu walioko karibu pale wamejua kabisa mimi napigiwa kelele kama mtoto. Mshikaji wangu, nikomboe mwenzangu. Sijataka kuweza kuwaomba pesa ya chakula. Nimekuja kuomba kibarua cha siku, kwa sababu wewe usijali kuhusiana na jua. Jua hivyo nitavivumilia.
Misija nikakupa kazi ya watu ukaanza kuzingua. Kwa sababu nakujua we jamaa. Yaani usije kwa umekuja umetoka huko ulikotoka umekuja kunipima.
Hilo ndo tatizo lako Mwakacheche. Mwakacheche, unapenda kuongea kama mtoto wa kike ndugu yangu. Mimi nikikwambia tokea jana kwamba sijala chochote, wewe nielewe Mwakacheche. Mwakacheche, niangalie mwenzako. Yaani hapa najikuna natoka unga, sina senti 5 mfukoni. Mwakacheche mshikaji wangu, mpaka nikwambie nipige na buku 5 hapo, lakini utaanza kunipa maneno. Nimekuja kuomba kazi. Mwakacheche, hebu nisikilize bwana. Wewe nipatie hicho kibarua, mi kama chuma nipige chuma kabla jua lijakolea ili niondoke zangu.
Sasa nisikilize mshikaji wangu, kwa kuwa umekuja kutafuta kazi hapa, mimi nakupeleka kwa bosi wangu ukapate kuzungumza naye. Anaweza kukupatia hiyo kazi, na kama hatakupatia Basi mimi nitakubali kuweza kufanya kazi na wewe katika kibarua ambacho niko nacho, na tutashare hiyo pesa ili uweze kupata pesa ya kula. Kweli maajabu. Nilikwambia mshikaji wangu usimtegemee mwanamke, muda wote ule anaweza kubadilika. Unaona sasa namna ambavyo umeenda kujizalilisha na hujapata chochote kitu. Haya.
Hivi nikuulize wewe kigego, mzee mzima wewe, unakaa na binti yangu mpaka usiku wa manane, umelipa mahari wewe? Wewe hujui kwamba yule binti ana wazazi? Unakaa unamdokoa, unamdonyoa huku, unadonyoa huku, unadonyoa huku. Wewe unajua yule binti wewe, mimi naweza nikakufunga, nikakusaka ndani na ukawa una kitu chochote cha kuweza kuniambia.
Yaani badala ya kushukuru mimi nimempatia binti yako kazi, unakuja kukaa hapa na kuanza kunipigia kelele. Yaani unanipa na matishio. Unanitishia kabisa. Unaniambia mimi mangungu utaniweka ndani. Mzee, nenda kaniweke ndani. Kanisiweke ndani. Baba si una nguvu. Kwamba unajua kujichukulia sheria mikononi. Nenda kaniweke ndani. Huyo mtoto wako huyo mwenyewe ndiye atakayekuja kunitoa. Ati umekuja kunitishia kabisa.
Kama unatumia vidawa wewe kuweza kumlaghai huyu Jamila, nikwambie tu utakuwa umeshindikana. Huo uchawi umeshindikana kwetu sisi, hatulogwagi wewe mzee. Huyo mtoto wangu ni binti mdogo, binti mchanga mchanga, mteke mteke. Unakwenda kutembea na mtoto mdogo kama yule. Wewe familia yako kizazi ulipeleka wapi? Wewe ungekuwa na watoto wewe, mimi ningekurudishia hivyo hivyo unavyofanya kwa watoto wenzako. Yaani libabu lizima hili limejaa ndevu, ni hiki kiduka hapa kinakufanya wewe unakuja unamdanganya Jamila.
Yaani wewe kubali wewe uwe mtoto wako. Amenipenda mimi na mimi nampenda pia. Na kujua wewe mzee, kinachokusumbua ni kwamba ni huro. Hakuna pesa yote nitakayokupatia. Binti yako mwenyewe hataki wewe uweze kupatiwa chochote. Na ni kwa sababu wewe ni mkono wa birika, kimendelala. Sasa unataka kusema nini? Huyo binti yako nimemweka mahali patakatifu, nimefungua duka la nguo, mavazi ya kupendeza. Ndiyo binti yako amekaa huko anauza. Wewe uliweza kumfungulia hata kitu cha namna hiyo? Una biashara hata kuuza vikombe vya plastiki, basi tuseme na wewe ni mfanyabiashara. Basi hebu bwana mzee, toka usije ukaniharibie nyakati mimi.
Mbona umetoka kwa disappointment? Maanake ulivyotoka na kukimbilia nikajua kwamba labda utakuwa umetarajia kuweza kupata mazuri. Ulitaka nitoke na faraja baada ya kumuona baba yako huko alikotoka. Ningetoka na faraja hiyo, faraja ningeitoa wapi? Wewe huoni kwamba mambo yamebadilika? Umeoni baba yako ni kama ni mtu ambaye amebadilika? Unajua ni wapi alipotoka? Baba yako anaonekana mguu wake umetoka mbali, na huku anakoelezea kwamba eti ametoka kwenda kuitafutia familia, sidhani kama ni huko ametoka kwenda kutafutia familia. Simu yake nilikuwa pale ikaita na hakuweza kuipokea, aliikata. Hapa kuna kitu kinaendelea. Mama, kama na wewe unafanyiwa vituko, maana yake ni kwamba hebu tuachane na hilo swala, tufocus na vitu ambavyo ni vya msingi. Nadhani ni muda wa kukaa na baba kikao, tuweze kumuuliza ni nini hatima ya familia yetu, kwa sababu naona tukiwa tunauziwa tukiwa huku ndani tutakuwa tumekaa tu kama wajinga, lakini watu watakuwa wanagaiwa mali. Mama, baba anaondoka ofisini anamwaga Ramlitha, wewe mke wake hakuwagi na watoto wake hawajui babao ameenda wapi. Unafikiri naweza kumwacha baba yako hivyo? Nimemwacha aweze kupumzika sasa hivi kwa sababu anaonekana amechoka huko alikotoka, alafu baadaye aweze kunieleza. Anawezaje kumwaga Ramlitha akashindwa kuweza kuniwaga mimi mke wake ama watoto wake, hata kama kamekosewa kiasi gani? Hiyo ni adabu ya wapi? Hiyo ni kuidharau familia, na siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Labda niambie huyo Ramlitha kama ni mke mwenzangu aweze kunifungulia kabisa, niweze kujua kwamba ana mke mdogo ambaye anaitwa Ramlitha, ili nianze vita yangu ambayo nataka kupigana. Na hapo ndipo utakapozidi kuharibu zaidi. Unajua adui yako unatakiwa umchungulie ni triki gani ambazo anazotumia, ili na wewe uweze kujipanga vizuri. Mashambulizi yatakayokuja ni kulipua kila mahali. Huko unakoelekea mtakwazana sana.
Unaendeleaje mamangu? Vipi? Njoo uketi basi. Pole. Nilishindwa kuja kukusindikiza. Kwa kweli nilikuwa na wateja ambao walikuwa wanakuja kuchukua bidhaa nyingi na walikuwa ni wateja wa mikoani wanasafiri. Hivyo waliniambia kwamba niweze kufika dukani mapema niweze kuwapa product zao. Lakini kwa bahati mbaya waliweza kuchelewa. Kwa hiyo ndio maana sikuweza kuja mamangu. Lakini natumai umenielewa mama.
Nimekuelewa Ellen, ila kwa wakati mwingine usije ukafanya kitu kama issue, kwa sababu unaweza kukuta mimi mama yako labda nina magonjwa ambayo ni lazima mtu aweze kuwepo na mimi, labda presha hata imepanda sana. Kwa leo kila kitu kilikuwa ni sawa.
Vile nilivyokuwa najisikia tu vibaya ni kwa sababu labda sikunywa maji mengi jana, ndio maana nikawa najisikia vile nilivyojisikia, lakini kwa sasa hivi kila kitu kimekuwa kiko sawa. Mwanangu, nimekupita hapa niweze kuja kukusalimia, sio kuja kuketi.
Pole mama, lakini pia nafurahi kwamba kila kitu kiko sawa. Basi uketi, mimi nikununulia hata chakula uweze kula. Tule kwa pamoja kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sijala chakula cha mchana.
Mimi mwanangu na vyakula vya barabarani? Hapana, siwezi kuamini chakula ambacho kinapikwa na mtu mwingine. Ni mpaka mimi nikashike huo mwiko niweze kupika. Umesahau mama yako, mimi napenda kula vitu ambavyo najua kabisa hivi ni vya afya. Mbona mimi ni mtu mzima kwa sasa, siwezi kuokota okota tu kama nyinyi vijana nikaweza kula. Ni lazima niweze kujilinda. Kwa hiyo mwanangu, ondoa shaka kabisa katika hilo kuhusiana na chakula. Mimi nimepita tu nije nikuone nione na biashara yako inaendelea vipi, nikisha niende nyumbani.
Sawa mamangu, kama umeamua mwenyewe sasa nitakwambia nini. Basi ngoja nikuweze kukuitia Bolt uweze kuondoka nayo. Lakini pia alipita hapa nani huyu? Josephat. Huyu Josephat sasa hivi ni kama anatumia, kuna kitu ambacho anatumia. Maanake vitu ambavyo anavyozungumzaga wakati mwingine hata anashindwa kumuelewa. Yaani mama, wakati mwingine yani naona kabisa namna ulivyokuwa unanikosea mimi kuweza kuolewa na Josephat.
Sio kwamba nilikuwa nakusukumia ukapate kuolewa na Josephat eti kwa sababu nataka sana uweze kuolewa na Josephat. Nilikuwa naangalia mwanangu, vitu vingine ni utajiri, unalinda utajiri. Sasa hivi ile familia sio sehemu ya kwenda wana matatizo kibao, hata tupasi kukaa hapa na kuyazungumzia. Tuachane nayo mama, niitie hiyo gari mimi niweze kuondoka.